Kwanza mimi kwa majina nafahamika kama Waziri wa Wanawake Afrika Mashariki, Shababi Ponda. Ni afisa matukio kamati ya Roho Mbaya muda wote. Mimi binafsi kwanza tunamshukuru Mungu mpaka leo kukamilisha safari yetu, tumeiratibu na imekamilika 100%. Sasa tulichobaki wanasimba wenzetu wote wanaotuangalia Tanzania nzima watuombee dua katika safari yetu ya leo ya kwenda Arusha pamoja na Shinyanga. Pia tuombe ushindi. Sisi kama kamati ya Roho Mbaya kazi yetu ni kuhakikisha Simba inashinda popote ilipo. Popote ilipo Simba na sisi tupo na inapata pointi 3. Binafsi tumeipanga vizuri. Tuhakikishie wana Simba kwamba tutashinda kwa ushindi wa kishindo tu kesho dhidi ya Singida. Kwa hiyo wana Simba wote tunatakiwa tuwaweke dua zetu, dua ziwe mbele yetu ili tuweze kufika salama Arusha kwa sababu safari ni hatua.
Asante sana.
Kwanza unatakiwa ufate kitu kimoja, Simba anapocheza kokote raha uwepo, tofauti na wenzetu wanavyokuwa wanacheza. Wengine wanaweza wakakaa tu hawana hata habari, wanasikiliza kwenye redio, hawaangalii mpira kwa sababu wanakuwa na wasiwasi na mechi zao. Lakini Simba mtu inapocheza tokea asubuhi anaona muda ufiki haraka akaangalie burudani. Simba kiufupi ni kisiwa cha burudani, na Simba hii yani hakika tu ukiangalia Simba anachukua ubingwa bila kufungwa, kwa sababu kama mfano, kwa sababu watu wengi walikadiria kwamba Azam anaweza akadraw akafanyaje, kachezea hapo. Umeona eh? Mechi nyingine ngumu waliokuwa wameiwekea kihistoria bwana, hawa wanaweza wakafungwa na Kagera, Kagera kakalia nchungu mzima. Kwa hiyo hawa watu wenye mji wao Wazalamu wanasemaje? Nikupatile Odina mwombezi, litakalo kufika hakuna wa kukuombea.
Manake nini?
Kwa hiyo kila atakayokatiza tu tunanyuka.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Meja Simba Mrema. Nadhani si kinachotupeleka Arusha ni pointi 3. Kwa hiyo tutapiga Arusha pale, tunachukua zetu 3, Shinyanga tena tunachukua zetu 3, alafu tunarudi mjini. Na target yetu sisi kubwa sasa hivi kama kamati ya Roho Mbaya ni kila game ni pointi 3. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, sisi tutachukua ubingwa bila kufungwa. Mapema tu anatupa ndoo yetu, tunaenda kufanya mambo yetu bila kufungwa.
Bila kufungwa, bila kudraw.
Hatufungi mtu. Swala doli, lakini sisi hatuwezi kufungwa mpaka tunachukua ubingwa.
Asante sana. Bwana, malizia mtu wa mwisho kabisa, kiongozi wa kamati ya Roho Mbaya atajitambulisha majina yake, atazungumzia mchezo wa Mwadui dhidi ya Simba Sports Club.
Bana, kwa majina naitwa Maumandia, makamu wa rais wa kamati ya Roho Mbaya. Kama ilivyo ada, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua nyingine na kutupa uzima, lakini na kutujalia ushirikiano uliokuwepo mwema. Mara ya kwanza tuliondokea hapa hapa kuelekea Bukoba Baimara, lakini tunashukuru safari ilikwenda vizuri na tumerudi salama na tulifanikisha kwa asilimia kubwa kwa kile ambacho tulichokuwa tumekiplan. Na this time tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuiratibu safari na sasa hivi tunaelekea huko tena kwa mara nyingine kama ilivyo ada. KRM ni mwanzo mwisho na vile vile ni noma sana. Yaani hatuna kupepesa, hatuna kubabaisha. Tunachokiamua ndicho tunachokifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu zetu za ziada ambazo ametujalia. Hivyo ni matumaini yetu tutakwenda salama, tutarudi salama, na tunachokifata huko basi ni matumaini yetu tutakipata katika hali ya uweledi mkubwa sana. Naam.
E bwana nasemaje, tukitoka Arusha tunaingia Shinyanga. Watu wa Shinyanga kaeni mkao wa kula, Simba haijawahi kufeli. Hii ni kamati ya roho mbaya ambayo imejipanga kisawasawa. Hii ndo Simba yenyewe, hii ndo kamati ya roho mbaya. Tupo makao makuu, tunajiandaa na safari ya kwenda Shinyanga tukipitia Arusha. Nimemaliza.
Kwa majina naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Roho Mbaya, nikiwa kama naibu katibu. Tunasema hivi, wanachama na mashabiki wa Simba tujitokeze kwa ajili ya kwenda Arusha na Shinyanga kuisupport timu yetu ya Simba. Tunaamini haiwezi kutuangusha. Tumeanza vizuri na game ya mwisho tumepambana, Azam walitukazia vizuri, lakini tumeweza kupata ushindi. Sasa tunashindwaje kwenda Arusha kuisupport timu? Tupambane, tuende, tumuombe Mungu atujalie tufike salama. Shangwe ziko pale pale Arusha tu Shinyanga. Kamati ya Roho Mbaya haijawahi kufeli, kibosi zaidi.
Jina naitwa Isa Saidi almaarufu Kwasa, mwanachama wa Simba Sports Club tawi la Temeke. Mchezo wa Singida na Simba unaochukulia kama michezo mingine, mchezo wa kawaida kwa sababu ni timu ya kawaida sana. Sio timu ya kusema labda itanipa pressure kwa sababu na timu kubwa najiamini na wachezaji kutoka nje wote wana uwezo mzuri kushinda hata wachezaji wa Singida.
Kwa hiyo naamini tutamaliza ligi bila kufungwa.
Yani kwanza tuna program ya kushinda mechi kama 15 au 20 bila kufungwa wala sare. Hiyo mia mia haina ubishi na mtu yoyote katika ligi hii inaendelea.
Mambo vipi?
Poa.
Zungumziaje mchezo wa Simba?
Yaani ninachozungumzia sisi tunafuata pointi 3 na Shinyanga tunafuata pointi 3, jumla ya pointi 6.
Unawaambiaje Singida?
Naambia wajipange.
Kivipi?
Yaani kivipi? Kwa sababu kikosi tulichonacho sasa hivi sio poa yani.
Singida Simba wa kawaida.
Sio ya kawaida, yani ya kawaida kwenye maneno, lakini kimpira uwanjani sio ya maneno. Yani kikosi cha sasa hivi wajipange sana. Pointi tatu tunazibakisha.
Mdau unasema Simba Sports Club.
Mimi naitwa Maulidi Juma Kambangwa, jina langu maarufu Mau, kutoka tawi la Vuvuzela. Ila nimekuja pamoja kujumuika pamoja na wanangu hawa wa kamati ya roho mbaya. Hawa jamaa hawa si mchezo hawa. Ila hapa moja kwa moja safari yetu tunaanzia hapa kwenda A Town, waone wanasema wenye A Town Arusha. Tukitoka pale tutakamata njia ya Manyara, siku wapi tunadondoka Shinyanga pale. Kwa hiyo Simba na Wanyamwezi, kaeni tu mkao wa kula kama kawaida yenu, pokeeni timu yenu, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Tunahitaji hizo pointi tatu ndio muhimu kwetu kibindoni. Ya wengine yote yanafuata. Kamati ya roho mbaya nao pamoja, safari inaendelea.
Bwana, nashukuru sana. Bwana, hawa nilikopo nao ni mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba Sports Club, pamoja na mimi nikiwa naitwa Chite Junior, afisa habari wa kamati ya roho mbaya. Haya ni makao makuu ya kamati ya roho mbaya jinsi unavyoona hapa, na wanachama wa Simba Sports Club jinsi unavyoona wale kule, wote wamekuja, wote wanakwenda kusupport Simba, wanaacha kazi yao, ni kwa mapenzi yao tu, na wengine pamoja ni wao huku, wote wanaenda kusupport Simba. Hapa ni nyumbani kwake CEO wa kamati ya roho mbaya Simba Sports.